Bana, tulikuwa na mazungumzo mengi sana na watu mbalimbali kutoka hapa Malkia Kids Mwananyamala jijini Dar es Salaam, na waliopata nafasi wamezungumza ya kwao. Tulianza na mazungumzo na tunamaliza na mazungumzo. Mimi naitwa Modizo kutoka CMB Bright TV, na anayetufungia exclusive ya leo niko na madam. Mambo vipi?
Poa.
Chukua tano. Niambie uko poa?
Niko poa.
Hongera kwanza, umependeza, uko fresh. Nge.
Asante, na wewe pia umependeza.
Unaitwa nani kwa faida wanaotazama show sasa?
Naitwa Kate Chris na hiyo ndo nayotumia Instagram. Yes, na TikTok na mitandao mingine.
Tumekutana hapo kwenye kurejesha tabasamu kwa watoto zetu ambao wanalelewa hapa kwenye Malkia Kids Mwananyamala. Nataka tu uniambie wakati unapewa hii taarifa ulikuwa maeneo gani na uliichukulia kwa uzito gani?
Asante. Kwa kipindi napewa
Tutazame kamera.
hii taarifa nilikuwa chuoni kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa udaktari pia mwaka wa pili, semester pili, na nilikuwa yani nilivyoisikia nilichukulia kwa uzito kwa sababu nilikuwa mojawapo kati ya watu ambao wamefanikiwa kupita kutoka semester ya kwanza kuingia semester ya pili, ambao kitu ni ngumu kidogo kwa sababu kuna mambo ya kufeli pale katikati na nini, lakini pia nilichukulia kama shukrani na majitoleo yangu kwa kipindi cha Kwaresma tulichokuwa tukifunga, na pia ilikuwa ni kama kuja kutoa shukrani ya birthday yangu ambayo ilikuwa ni last week. Yes.
Wow, happy birthday card.
Thank you.
Sawa, wanasemaga bwana, watu ambao wanadili na masuala ya afya, wanazungumzia madaktari na wote watoa huduma, ni watu ambao wanafanya vipimo, yani tofauti na mtu wa kawaida, yani hawako attention sana kulinda afya zao. Hii ni kweli.
Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli.
Wewe ukiwa kwenye mahusiano sasa hivi unamwataki jamaa mkacheki afya kwa kuwa ni daktari.
Yes. Yes.
Kweli?
Yaani mbali na kuwa ni daktari, lakini hiyo najua ni mujibu wa afya yangu. Afya yangu lazima niitunze mimi mwenyewe kabla ya kutunzwa na mtu mwingine. Kwa hiyo kabla ya yote lazima nicheki afya ili nijilinde mimi nimlinde na mwingine pia.
Wanasemaga hawa watu madaktari na nursing hawa ni watu ambao huwa wako accept sana. Yani wanatushauri sisi lakini wao hawatekelezi.
Hapana, hiyo sio kweli kwa sababu kama mtu anaona unamshauri kitu na wewe haufanyi, hawezi akashikilia, yani akatia maanani kwamba I have to do this, na wakati yule mtu ambaye ameni influence au amenifundisha hafanyi. So I have to be an example before kumwelekeza mtu mwingine ili aone that ambacho nimemwelekeza mimi nakifanya, then naye akifanya pia.
Madaktari nyinyi mnashikilia maisha ya Watanzania kwenye engo zote zile, kuanzia magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya kawaida, dada zetu kwenye masuala ya kujifungua na nini. Mungu aendelee kuwapa ujasiri.
Asante sana.
Sawa, hapa tumekutana leo, nataka uniambie kitu gani umejifunza.
Nilichojifunza ni kwamba nimeona watu wengi wanapenda kujitolea kama sadaka pia kwa ajili ya mambo yao tofauti tofauti. Kwa mfano mimi, mbali na kwamba nimekuambia ni daktari, lakini pia ni mwigizaji wa Bongo Movie. Kwa hiyo sasa nachukulia ile kwamba shukrani ambayo napata kama katika masomo yangu kufaulu au katika kuendelea katika tasnia ya filamu, lazima nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia watu wengine, kwa sababu pia wanahitaji uwepo wetu, wanahitaji yani ukaribu wetu, kama hii tunaita rudisha tabasamu. So wanahitaji ule mchango wa jamii ili kuona kwamba na sisi tunahitaji yani kufanikiwa kufika mbali for the future. So yes.
Mungu akakujalia ukaja kuwa daktari bingwa wa idara fulani pale Muhimbili. Uko tayari kuleta mada na kuweka mshikamano wa madaktari wenzako kuanzisha kitu kaa hii?
Yes, I can do that kwa sababu hata madaktari pia wanakuwa na umoja wao, na kama unavyojua kuna ile umoja wa madaktari ambao I mean siku ya madaktari duniani. So
Mimi naonaga hizo siku ni kuitaka serikali iongeze sehemu fulani labda na nini, sio labda sana sana kugusa jamii.
yani inavyoonekana ni kama hivyo, lakini pia kuna ile muunganiko wa madaktari. Kwa mfano vyuo mbalimbali huwa kama tukiposti na nini tunajumuika kwenda kuona jamii fulani, especially kwa watu wenye matatizo mbalimbali ya afya au watoto yatima, kama kurudisha fadhila na kuonyesha uwepo wetu katika jamii una mchango gani, sio tu kutoa afya au kutoa huduma za afya, lakini pia kuigusa jamii ili kujilinda.
Okay.
Aidha tunaweza tukajitolea kwenda kutoa mafunzo namna ya kujikinga kabla ya watu kupata magonjwa.
Sawa, unasomea udaktari na pale katikati ilitokea mlipuko wa magonjwa mbalimbali, tudil kwenye corona. Ilikupa somo gani? Wapi ulienda mbali zaidi kusoma na kuelewa yale matatizo yanasababishwa na corona? Wewe kama daktari mtarajiwa ambaye uko chuoni sasa hivi.
Yes. Kwa nikizungumzia upande wa corona, we said this is coronavirus ambayo yenyewe inakuwa ina spread kwa vitu vingi sana, and ilikuja ika affect a lot of community kwa sababu ya kutokuwa makini na vitu. Yani nimejifunza kwamba People are not such care, yani such careful, kwa sababu kama mtu katika kipindi cha corona aliweza kumanage kujikinga kwa barakoa, kunawa mikono, kufanya vitu mbalimbali ili ajikinge na corona, anaweza akajilinda hata before kupata hiyo taarifa kwamba kuna ugonjwa wa corona unaendelea, ili kujikinga na magonjwa mengine kama hii red eyes ambayo imetokea juzi kati. So mimi ninachojifunza ni kwamba jamii iendelee kujichukulia umakini zaidi kuhusiana na swala lao la afya kabla ya kupata tatizo au tatizo kutokea.
Zungumza na mabinti wenzako ambao huenda wangetamani kuwepo hapa lakini hawakupata hii nafasi au walipata taarifa lakini hawakuichukulia kwa uzito hivyo.
Kuhusiana na mabinti wenzangu, mi napenda kuwashauri waishi kwenye ndoto zao, kwa sababu kwa mfano nikichukulia mimi, it was yesterday, yes, I went there college, then nikakutana na marafiki zangu wakaniambia, "Hey, Kete, tumekuona kwenye Bunje and what and what." Nikasema yes, wakanicongratulate, lakini walikuwa wana wish like wangeingia though, wakaniuliza umefikaje na nini, nikaelezea this is my talent from tangu nilivyokuwa mdogo. Kwa hiyo wenyewe wakawa wananiambia, sasa unawezaje kugawa muda wako? Yaani the thing ambayo naweza nikafanya mimi na manage muda wangu kwa sababu najua kuna weekends, kuna after classes I can do this. Kwa hiyo watu wasije wakapoteza ndoto zao kwa sababu ya career. Career inakuwa influenced by either parents or yourself. Kwa hiyo kwa mfano mtu umekuwa unatamani kuwa mwalimu au daktari, lakini una kipaji ndani yako, don't lose it. You never know utatokea wapi. Yes.
Bana, mimi nakushukuru wewe ambaye unaendelea kuitazama CMB Bright TV. Niko na daktari nani?
Katie Chris Catherine.
Catherine. Bana, wewe ni mzaliwa wa mkoa gani kwanza?
Yes, lakini mimi ni Mchaga, lakini mamangu ni Mnyamwezi wa Tabora. Yes.
Bana, Tabora nao wanaopiga mwingi.
Yes, akina Shilole.
Bana, basi sawa, mimi nikutakie kila la heri. Kama una la mwisho sasa la kumalizia.
Nashukuru kwa uwepo wenu na mmetusupport sana katika hii tabasamu, I mean rudisha tabasamu kwa watoto, na nimefurahi kushiriki na wote hapa kwa sababu tumejaribu kuwagusa kwa namna moja ama nyingine, na ninachowaombea tu na kuwashauri kama hata nikikaa nao na kuendelea kuwasii watoto wengine pia huko na jamii zingine, tujaribu kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto yatima kwa sababu hawana wazazi, wanaweza wakakaa wakakata tamaa kwamba hamna watu ambao wanawasaidia, lakini jamii inapaswa tuguswe ili tuwatimizie future zao za baadaye.
Barikiwa sana.